Binadamu lazima tutakufa.
Sikuwa na jinsi, nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini mwanangu Matamani amefariki.
Natamani nione kesho yangu, natamani nione kesho, natamani nione kesho yangu, natamani nione kesho.
Oya, tulia! Tulia, anakuja. Oya, ulichokifanya umefeli.
Nini? Binti yako Mwema amefariki.
Nani kaiona kesho?
Na kifo chake kimesababishwa nini? Mbona ghafla hivi?
Yaani mimi hata sielewi.
Kesho yangu,
Taka kanifunga, taka kanifunga. Hapo sio poa.
Huyu ndugu wangu amesababisha mauaji. Ndio. Mauaji tena?
Jamani mtoto, sasa basi nikwambie. Hiyo mimba tunaitoa. Hiyo mimba hiyo lazima itoke.
Fanya chochote unachokiweza. Ila jua kabisa kwamba umahiri wa ngozi ni mnyama anapokuwa hai, lakini akifa ngozi haina thamani tena.
Kesho, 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 kesho yangu, kesho yangu, kesho, kesho. Kesho, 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 nione kesho, nione kesho, kesho, kesho.
Basi dada, usijali. Usijali dada, usijali. Basi. Usijali. Fanya mawasiliano na polisi. Usijali, usijali, atapatikana mjomba.
Chiku, we vipi? Chiku. Eh? Mbona sikuelewi Chiku? Ha! Damu. Mama! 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 Chiku mama. Kulikoni? Chiku mama, Chiku mwali mama. Chiku kakua. Ndiyo. Yuko wapi? Kakimbilia na huko. Sasa twende tufuate.
Kaka, kiukweli siku hizi hali ni mbaya sana. Na shemeji yako toka aondoke mpaka leo hii hajarudi. Na cha kuzingatia kaniache na mtoto mdogo. Nafanyaje kaka kwa hali hii nilokuwa nayo mimi?
Labda tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Nadhani wewe maisha yetu unayajua. Na ng'ombe wa maskini ndugu yangu hazai, unajua akizaa dume tena.
Ni kweli kaka kabisa.
Yaani wewe cha kuzingatia ni kuendelea kuvumilia kwa hali hii ambayo ulikuwa nayo. Kwa sababu kweli hali hii ni ngumu na mumeo kaenda kutafuta. Sasa cha kufanya wewe endelea kuvumilia hii hali uliokuwa nayo dadangu, na kingine sasa uendelee kuwa mwaminifu dadangu, isije katokea tena mambo mengine yasioeleweka. Maana ulivyokuwa tipwa tipwa hapa kijijini dadangu, oh, he, watu wataanza kukusalandia sasa hivi.
Kwa hiyo sasa cha msingi epukana na vishawishi dadangu. Mimi nakwambia. Oh.
Usijali kaka, mimi ni mwanamke ninayejitambua na ninajiheshimu. Kwa hilo ondoa shaka kabisa kakaangu.
Ah, nashukuru kusikia hivyo dadangu.
Ndugu yangu, kama nilivyokuahidi kwamba nitafuatilia ile basikeli ya kufanyia kazi. Basikeli yenyewe ndio hii. Hii basikeli ukiitunza naye itakutunza. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu uitazame sana hii basikeli. Itakusaidia sana hii basikeli. Hakika ukiitunza itakutunza na itawatunza shemeji na itamtunza na mtoto uliomwacha nyumbani.
Ndugu yangu, nashukuru sana. Sijui nikulipe nini kwa fadhila zote hizi unazonifanyia.
Hapana, mimi na ni ndugu.
Kiukweli nakushukuru sana.
Ila nataka nikupe rai moja. Mimi huu mji naufahamu vizuri. Huu mji unapokuwa umekuja hapa hauna pesa, uko ovyo ovyo, watu wanakudharau sana. Lakini utapokuwa umeanza kazi na umeanza kushika hela, utaona wanawake hapa watakuwa chungu nzima wanakufuatilia wewe. Nisingependa kuona machoni mwangu hilo jambo litokeze hata kidogo. Kutokana na nini? Wewe hapa umekuja kutafuta na nyumbani kule umemwacha shemeji, umemwacha na mtoto. Sitopendezewa hata kidogo.
Mimi najua kilichonileta. Siwezi kufanya kitu tofauti. Na wala siwezi kudharau dafu na kuliheshimu embe. Embe ni tunda la msimu. Na heshima ya mtu huanza katika mavazi.
Sawa. Unatarajia lini kuanza kazi?
Mimi nafikiria kazi nitaanza kesho.
Mimi bwana nikutakia kila la heri kikazi.
Sawa?
Nakutakia kila la heri kwenye kazi yako bwana. Na ukifanya kazi kidhati, basi Mwenyezi Mungu atakubariki na utafanikiwa.
Na mtoto vipi?
Ah, tundu huyo wewe. Kishakula ona kashiba.
Kuna shemeji ni
Bwana ndio hivyo bwana. Mimi naona tumemaliza.
Haya, naenda ndani.
Bwana Kaboga. Kaboga. Kaboga.
Naam. Ah, vipi bwana?
Safi, kwema.
Kwema.
Wakati natoka shamba nimemuokota mtoto.
Na umekuta peke yake?
Ndio, na ukizingatia ni sehemu ambayo ni hatarishi.
Sawa bwana, nashukuru.
Basi sawa, mimi narudi.
Haya, karibu bwana.
Sawa sawa.
Damu.
Aisee, wakiukamata hao watakuua dada yangu. Yaani wakikukamata hao. Sasa hapa cha kufanya, ukitaka mimi nikusaidie, tulia humu ndani usitoke nje, sawa? Ukitoka nje wakikukamata hao wanakuja kukuua. Wewe cha msingi pita huko. Pita huko jifiche, pita huko.
Kombola wewe, kombola wewe. We Mungu, we Mungu we. Katumbua. Kaleka iwagima kasolo minondocha. Inatusumbua shoga yangu. Oh, mwabaya mama. Oh. Na kombola, Mungu anakuona. Kombola, Mungu anakuona. Ngo, ngo, Mungu anakuona.
Umeona nini bosha? Kuna nini? Una maana gani?
Si huyo mwanajumbe?
Mwanajumbe?
Yeye nesi, sisi madokta.
Sasa
uko wapi? Uko Nyonyo? Chezea bosha wewe. Upo. Na ile issue uliyoifanya mimi nimeenda hatua kwa hatua. Mambo yamejipa. Wananusa tunguli, alafu wanafanya sha! Wanakuambia wameona kitu wazi ukiona hivyo. Twende. Twende. Changamka mzee. Changamka.
Kaburi tumeweza kuchimba hapa. Tuzetu tukamchukue tuje kumzika.
Da, baridi kichangu, tuenzetu tukamchukue.
Tuzetu.
Mama, ni kitu gani ambacho kisababisha kifo cha mume wako?
Wewe kinyago, ukiniangalia mimi na wewe tunaendana? Nadhani wewe unifahamu, ila muda si mrefu utanifahamu.
Yaani nimefanyaje tena dada?
Huwa unatembea na mume wangu. Sasa basi, achana na mume wangu. Ukirudia tena usije ukayatafuta ya kuyatafuta.
Aliponitukana, amenichamba, kanisaula kila kitu.
Yaani amekuja hapa hapa nyumbani kwako?
Hapa hapa nyumbani.
Hivi anatafuta nini mwanamke? Hili swali niachie mimi. Mimi nimekamaliza kila kitu. Sawa baby? Wewe kaa kwa amani, sawa? Hamna tatizo.
Mbona unielewi kila siku? Nimekwambia mbona unielewi kila siku mwanamke? Nishakwambia kaa mbali, kaa mbali. Mbona kunielewa? Kama nataka sema nikupe kwenu.
Mungu, mimi sihitaji talaka, usiseme hivyo.
Mbona nifuatilia fuatilia? Hata nakwambia kaa mbali, sitaki kufuatiliwa. Hivi unatafuta nini lakini? Eh? Unatafuta nini? Au unataka talaka? Kama unataka talaka sema nikupe ndugu.
Mungu, mimi sihitaji talaka.
Nimekwambia kaa mbali. Sitaki kabisa, sitaki.
Mume wangu, nisamehe. Basi nimekosa, nisamehe.
Nitakuumiza unajua.
Sawa, nisamehe.
Kama umechoka sema rudi kwenu.
Tena mimi sirudi tena.
Kama umechoka kwenu. Kama fuatilia fuatilia.
Usifikie huko, nisamehe.
Niache.
Usifikie huko.
Mbwa wewe.
Kimbia mpaka kufikia hapa.
Pole sana.
Asante.
Mimi nitakutunzia siri,
Nashukuru.
tutakuwa pamoja.
Odi. Odi. Odi wenyewe.
Oh, karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Asante.
Karibu. Ah, vipi?
Ah, safi kwema.
Safi, karibu.
Ah, asante.
Karibu tukae.
Ah, bwana, asante.
Karibu.
Ah, nashukuru.
Naam.
Ah, bila shaka nadhani naongea na Tukuyu.
Bila shaka ndio mwenyewe kabisa.
Sawa, vizuri. Ah, mimi naitwa Kaboga. Ni mdogo wake na Kuti. Na pia ni shemeji yake na Kalunde.
Oh. Nashukuru kwa kufahamu.
Sawa sawa. Nashukuru.
Nashukuru kwa kufahamu.
Lengo la ujio wangu hapa ni kuhusu Kalunde.
Unamhitaji Kalunde?
Kalunde nilikuwa na shida naye.
Shida gani tena?
Nilikuwa na shida na Kalunde. Maana nyumbani kwake hayupo. Na hata kaka anamtafuta.
Atakuwa kwenda wapi?
Yaani hata sielewi. Na ndio maana nikaja hapa kwako ili kumuulizia.
Hapana. Hapa mimi kwa nyumbani kwangu hajafika. Kwani wewe ulisikia kwa hapa kwangu? Yaani ushaniweka wasiwasi sasa. Mimi mwenyewe pia naye nimuone. Kwangu bado hajakanyaga.
Sawa, hamna shida.
Hajafika.
Hamna shida.
Ah, basi ndio hivyo. Hajafika bwana.
Sawa bwana, hamna shida. Mimi ngoja niende bwana.
Mimi nikukaribishe. Karibu sana.
Ah, nashukuru.
Eh?
Nashukuru ndugu yangu.
Karibu ndugu yangu.
Haya, asante asante.
Haya bwana.
Haya, mimi naenda bwana.
Za saizi Mama Dani.
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama za kwako?
Nashukuru. Uko ulikotoka hujamuona mwanangu Chiku?
Hapana, sijamuona.
Mtoto atakuwa ameenda wapi?
Ina maana Chiku hayupo nyumbani?
Mama Dani, nina matatizo mwenzio. Chiku toka asubuhi leo amekimbia na mpaka sasa hivi sijamuona.
Poleni.
Asante, ila uko nakokwenda ukimwona Chiku naomba unipe taarifa.
Sawa basi, tutaonana.
Haya.
Oh babu, tulimweka hapa.
Tulimweka hapo.
Mbona hayupo?
Lakini mwanangu si ulimzimisha.
Mimi nilimzima.
Sikia. Asitoke ndani ya msitu.
Bali tumtafute.
Taanza na kisi pale unapotaka, misitogopa.
Taka misitogopa mapozi kama misi vile mwenzako nachoka mapozi kama misi vile mwenzako naogopa, japo si rahisi kuzificha hisia zangu kwako wewe, japo si rahisi kuzificha hisia zangu kwako wewe, na kuomba mwasa nielewe, uwe wangu milele, na kuomba mwasa nielewe, uwe wangu milele, mapenzi ya dhati nitakupa mwasa, usijali, wendo wangu malaika, mwasa usijali, ning'ang'anie nishikilie mwasa, ning'ang'anie nishikilie mwasa, wendo wangu mwasa, nakupenda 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 mwasa, ning'ang'anie nishikilie mwasa, ning'ang'anie nishikilie mwasa. Yeah. Natamani nione kesho yangu, natamani nione kesho, natamani nione kesho yangu mimi, natamani nione kesho. Maswali mengi najiulizaga, hivi nani kaiona kesho? Kesho, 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 kesho yangu, kesho yangu, kesho, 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 nione kesho, nione kesho, kesho, kesho. Nitazidi muomba Muumba anifanye nione kesho. Nitazidi muomba Muumba nisijutie kesho yangu mimi. Kesho, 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 kesho yangu, kesho yangu, kesho, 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 kesho.